Za mioyo yetu, Mungu ni mmoja tu. Mungu yupo mmoja tu. Yeye niko ambaye niko. Pokea sifa za mioyo yetu, Mungu ni mmoja. Utamwambia nini Jehova? Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunainama, tunasujudu. Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini? Utamwambia nini ukimwona? Jehova, utamwambia nini ukimwona? Tunainama mbele zako mchana huu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni wewe peke yako unastahili kuabudiwa Jehova. Utamwambia nini? Utamwambia nini? Utamwambia nini? Nini ukimwona? Tunainama kwa Baba. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, tunasujudu mbele zako. Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, tunasujudu. Mungu ni mmoja. Oh, utamwambia nini? Utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama. Ibada zetu Jehova. Oh, utamwambia nini Baba? Utamwambia
Baba, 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 shauku yetu ni kwako tu Bwana, shauku yetu ni wewe Mungu, shauku yetu ni wewe Baba, shauku yetu haiko kwenye vitu, shauku yetu iko kwako Baba, mioyo yetu iko kwako Mungu, maisha yetu tunayamimina kwako Baba. Tazama wengine wanataja farasi na magari, wanajivunia elimu walizo nazo, wanajivunia fedha walizo nazo, wanajivunia kazi walizo nazo. Sisi hatuna cha kujivunia zaidi ya jina lako Bwana, zaidi yako Bwana, zaidi yako Bwana. Wewe uliyeokoa maisha yetu, ulitutoa jalalani, ulitutoa mahali tusipofaa, ulitutoa mahali pa uharibifu Baba, ukatuketisha mahali penye sifa zako, ukatuketisha kwenye nyumba yako, ukatuketisha kwenye ufalme wako Baba. Nitakwambia nini nikikuona kama nisipojali sadaka hii kuu uliyoitoa pale Kalvari, uliyoitoa pale msalabani, uliyoitoa pale Bwana? Nitakwambia nini Baba? Asante Baba, asante Mungu wetu. Ninayamimina maisha yangu kwako, ninayamimina yote kwako kama sadaka. Wale majemedari watatu wa mtumishi wako Daudi, uliposema unatamani maji ya Bethlehemu, wakati kile kisima kilikuwa kimetekwa na Wafilisti, wale majemedari watatu wakawaza, wakasema tutaenda tutapigana vita mpaka tuyateke yale maji ya kisima cha Bethlehemu, tumlete mtumishi wa Mungu Daudi anywe yale maji. Wale Hodari wakapigana vita kweli, wakafanikiwa kuchota ile maji na kuyafikisha kwa mtumishi wako Daudi. Lakini Daudi mtumishi wako, Daudi mtumishi wako alipoyaona ile maji akasema, haya maji ni sadaka za watoto wako, haya maji ni uhai wa watu wako Mungu. Kwa hiyo na mimi sitakunywa, lakini nitayamimina kama sadaka kwako, nitayatoa madhabahuni kwako. Nami mchana wa leo maisha yangu na moyo wangu na vyote nilivyo navyo ninavimimina katika madhabahu yako Bwana, kama sadaka, kama sadaka. Baba, asante Mungu wetu, asante Baba.
Ashera o Dagonio,
Kandere yerebosa iko saitasa ituza isetekosi ritisiko seteko sayatata rimono saputose iketo sayaritosa ritisito sayarato kezodosa tutasa karabose.
Baali miungu ya kigeni wameanguka, wamevunjika, Mungu ni mmoja. Ashera o Dagonio,
Sante Baba,
Baali miungu ya kigeni
sante Sante Baba.
wameanguka, wamevunjika, Mungu ni mmoja. Oh, utamwambia nini ukimwona? Utamwambia nini ukimwona? Tunainama, oh, tunasujudu Mungu, Mungu ni mmoja tu.
Baba, ninakushukuru kwa moyo wangu wote kwa sababu ya ibada ya leo. Ninajua hawa watoto wako waliokuja kwenye ibada hii asubuhi ya leo ni vita waliopigana nayo mpaka wamefika hapa. Ninajua kule nyumbani kulikuwa kuna mazingira magumu, kulikuwa kuna vitu vilivyokinzana na nia yao ya kuja kwenye ibada, lakini Mungu kwa hawa umewajalia, umewashindia, wamefika kwenye ibada ya leo. Mungu, nawaombea hii ibada isiwe bure, hii iwe ni ibada ya kuchanua katika maisha yao, ya kuchanua katika huduma na karama zao, ya kuchanua katika afya zao, ya kuchanua katika kazi zao. Baba, iwe ni ibada utakaoongea nao direct kutoka kwenye mioyo yao na kutoka kwenye madhabahu yako Baba. Husika na wao, watie nguvu, wainue Baba. Asante Mungu wangu, nalibariki jina lako kupitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki waimbaji. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wageni walioko mahali hapa. Ubarikiwe sana binti yetu kutoka Kilimanjaro. Mungu akubariki. Hata mimi nafikiri tukiongea, nafikiri naweza nikakujua au nikajua mzazi wako, maana kule Kilimanjaro kuna ndugu zetu kabisa, wapendwa wetu kabisa, tunaotembea nao katika injili moja, injili ya ufunuo wa msalaba. Bwana asifiwe. Asante kwa wageni wote, kijana wetu wa kompyuta, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana, na Mungu aweke wepesi kwenye kazi ambayo unaifanya. Mungu akufungulie njia. Na wageni wengine wote, Mungu awabariki sana. Tumefurahia uwepo wenu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu kama unaweza kupiga vigeregere, kama unaweza kupiga makofi kwa ajili ya Yesu. Mimi sina kitu cha kufanya ambacho nasikia nataka nimshukuru Mungu, nimwambie Mungu asante. Kwa hiyo kama unaweza kupiga makofi, kama unaweza kupiga kelele, kama unaweza, hebu tumpigie Yesu makofi na vigelegele. Yeye amestahili, yeye anafaa, yeye anaweza, yeye ana nguvu, yeye anaweza. Amen. Anaweza, anaweza, anaweza. Amen. Amen. Kama utaweza, huwa unafanya hivyo mara nyingi nyumbani. Unampigia Yesu makofi hata huko chumbani kwako mwenyewe. Amen.
Hata uko barabarani unaandamana mwenyewe kama wewe unampigia Yesu makofi. Amen. Kabisa. Hakuna kitu kizuri kama kuyamimina maisha yetu kwa Bwana, kuimimina mioyo yetu kwa Bwana. Hakuna jambo la maana zaidi ya hilo. Na ndio maana waganga wa kienyeji, ndio maana kule kwenye giza hawana mzaha kwenye mambo ya kimadhabahu yao. Hawana mzaha kabisa. Wakikwambia nenda uroge watu wote wa mtaa wa Sarunda waugue matumbo, usipowaroga utakufa wewe. Kwa hiyo hawana mzaha na kazi waliopewa kwenye madhabahu yao. Lakini sisi madhabahu yetu, kwa sababu inanena, ni madhabahu iliyo hai, ni madhabahu ya Yesu. Lazima na sisi tuwe makini sana na madhabahu yake. Amen. Ukiwa unakuja kanisani, lazima ujue unakuja kwenye madhabahu inayonena. Lazima ujue unakuja kwa Mungu ambaye sio sanamu. Lazima ujue unakuja kwa Mungu ambaye anaweza kukutua shida zako, anaweza kukutua matatizo yako, anaweza kukufikisha hatua ya mbele. Amen. Yes. Kwa hiyo hata tunapokuja kutoa sadaka, chungeni watu wa Mungu mnapokuja kutoa sadaka zenu hapa. Tusiwe kama wale watu wa dini. Mtu wa dini ikifika tunasema sadaka ndio anaingiza mfukoni, anaenda anatoa. Usiwe hivyo. Unganisha sadaka yako na moyo wako. Amen. Ikiwezekana itamkie maneno kabla mchungaji hajakutamkia maneno. Tamkia sadaka yako maneno, unganisha moyo wako na sadaka yako. Na hakuna kitu kinachonenaga kwa nguvu kama sadaka. Inanena kwa nguvu sana. Kwa hiyo usiende kwanza naenda kumsaidia mchungaji. Sijui naenda naweza kusaidia kanisa. Huna uwezo wa kumsaidia mchungaji, huna uwezo wa kulisaidia kanisa. Tunafanya kwa sababu tunampenda Yesu. Hatuna cha kumpa. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Yes. Kwa hiyo tunatoa. Acha ile wanasema toa ili ubarikiwe. Usije kutoa hapa ili ubarikiwe. Amen. Sisi tayari tunatembea na baraka. Yesu huyu aliye ndani yako ndio baraka. Yesu huyu aliye ndani yako ndio mwenye vyote. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana ambaye yuko ndani yako na ambaye yuko ndani yangu. Kwa hiyo unapokuja kutoa pesa, sadaka yangu ni ule moyo wangu wa shukrani kwa Bwana, ni ule moyo wangu uliojaa shukrani kwa Bwana, na kupitia huo moyo anapouona Mungu anazidisha, anazidisha mfuko wangu, Mungu anazidisha pesa zangu, Mungu anazidisha kazi zangu. Kwa hiyo usiende kutoa sadaka kama mtu wa dini, haitanena, haitakusaidia. Na ndio maana unaweza kutoa sadaka miaka yote na usione mabadiliko yoyote kwenye maisha yako. Lakini mtu akaja akatoa sadaka ya 500 iliyoungana pamoja na moyo wake, iliyoungana pamoja na manuizo ya roho yake, Mungu akamtendea jambo. Alafu wewe uliotoa milioni, kwa sababu haijatoka kwenye moyo, Mungu badala ya kukubariki. Unajua kwa Mungu kuna mambo haya, kuna baraka na kuna laana mawili. Kwa Mungu jibu lenu liwe ndio au sio. Kwa Mungu hakuna la tatu, ni mawili kati ya moja linatakiwa. Ukimiss target unapokea laana kwenye sadaka yako hiyo hiyo uliyoitoa. Yaani nia yako kama ikiwa mbaya, unatoa sadaka lakini una lengo lingine. Unatoa sadaka lakini moyoni mwako una wazo jingine. Hiyo itakukombea hela zako zote mfukoni. Ni aheri usitoe. Amen. Ni aheri usitoe, kaa nazo mwanangu, kaa nazo, tunza. Siku ukijua nia yako imekaa sawa, nenda ulete. Mimi nilishangaa, Mungu atawabariki. Ile juzi nashangaa, yaani nikiangalia mama mbivu anaenda eti dukani, ananunua kitambaa cha suti, anakuja. Nikiangalia hata maisha yake, nasema huu ni moyo. Amen. Huu ni moyo. Hakuna behind reason nyuma yake. Lakini kuna watu wanaweza fanya jambo lakini nyuma yao wana behind reason. Mungu atawalaani. Haleluya. Na ndio maana nakwambia heri usifanyeje?
Usitoe, kaa nayo, tunza, kula, nenda ununue machapati, ununue vitumbua, ununue biskuti, kula, shiba, weka kitambi kisogee mbele. Kwani Kaini asingetoa sadaka? Angelaaniwa? Kitendo cha Kaini kutoa sadaka na malengo mabaya kamletea matatizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo natamani sadaka zetu tukue katika habari ya matoleo, tukue katika habari ya kumpenda Mungu, tukue katika habari ya sirini kule ndani kuhusu maisha yetu. Biblia inasema kwenye Warumi 12 inasema itoeni miili yenu iliyo hai iwe dhabihu takatifu, hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Nje ya hapo umemiss target. Haleluya. Basi asante, nilikuwa nashukuru kwa ajili ya wageni. Mungu awabariki sana. Na ninatamani moyoni mwangu, natamani niwatie moyo kabisa, niwatie moyo kwa kadri ya neema ya Mungu atakayoweza kunisaidia, kwa kadri ya neema ya Mungu atakayoweza kunisaidia. Kwa hiyo ninaomba tusaidizane, msomaji tusaidie kufungua Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 19. Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa 19.
Biblia inaandika, ninyi kwa kuwa
Biblia inasema,
mna akili
ninyi kwa kuwa mna akili
mnachukuliana na wajinga kwa furaha.
mnachukuliana na wajinga kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Ninyi kwa kuwa mna akili mnachukuliana na wajinga kwa kinyume chake. Kinyume chake tunaweza kusemaje? Usicheke, nisaidie. Ninyi kwa kuwa hamna akili hamchukuliani na wajinga. Haleluya. Mtu mjinga ni mtu gani? Ni mtu mjinga ni mtu asiyejua. Ujinga sio tusi. Mtu akwambia mjinga sio tusi, mwana wa Mungu. Ila akikwambia mpumbavu ndio tusi kabisa. Yaani mpumbavu wewe huelimiki, hata ukiletwa profesa akija hapa, hata malaika akija hakusaidii. Lakini mjinga ukimwelimisha anafanyaje? Anaelewa, anatoka kwenye ujinga. Hata mimi hapa niko hapa, kuna maneno mengi ni mjinga sijui, lakini nikijua atahama hapo. Kwa hiyo kuna watu watakufanyia makosa kwa sababu ya ujinga, na ukiwa katika ujinga lazima kuna makosa utafanyaje? Utayatenda. Ndio maana tunapotubu kwa Mungu lazima pia tutubu kwa makosa tunayoyajua na ambayo hatuyajui. Kuna makosa ambayo unajihesabia haki, unajitetea mpaka mishipa inatuna, mpaka mishipa inasimama, lakini kumbe ni makosa umeyafanya ya ujinga wako. Siku ukielewa utatubu. Haleluya. Kwa hiyo anasema ninyi, my God, kwa kuwa mna akili, na ninaomba natamani mchana wa leo niongee na watu wa Mungu ambao miongoni mwao hiyo akili iko ndani yao, hiyo akili iko kwenye ufahamu wao, hiyo akili iko ndani ya roho zao. Injili ya msalaba si injili ya kutupa koleo, ni injili inayotupa uvumilivu, ni injili inayotupa kuchukuliana, ni injili inayotupa kusameheana, ni injili inayotupa kwenda mbele tukiwa na mioyo mizuri kwa furaha. Haleluya, kwa furaha. Ninyi kwa kuwa mna akili mnachukuliana mizigo na kwa ajili ya hao wajinga. Kwa hiyo leo nataka kwa dakika chache sana, hakika nitaongea tu dakika chache tu. Nataka nikutie moyo. Inawezekana uko hapa una mume wako. Haleluya. Inawezekana uko hapa una mke wako. Mke wako kwa ajili ya ujinga ambao haelewi amekukosea.
Mume wako kwa ajili ya ujinga wake amejikuta amekukosea, lakini bahati nzuri wewe Mungu amekuleta kwenye ibada ya leo na kwenye madhabahu hii. Mungu ananena na wewe. Wewe kwa sababu una akili, nenda uchukuliane na mume wako, nenda uchukuliane na mke wako, nenda uchukuliane na watoto wako, nenda uchukuliane na majirani zako, nenda uchukuliane na marafiki zako, nenda uchukuliane na wanakwaya wenzako. Wewe kama una akili, kama unazo, kama zipo katika ulimwengu wa roho, ninahisi kuna mayai ya adui yanapasuka hapa ambayo yameataga kwenye fikra za watoto wa Mungu. Alipokuwa akiatamia kupitia haki zake, sema hii ni haki yangu, wamenionea hapa, wamenionea hapa, wameingilia hapa, wamefanya hivi hapa, huyo angefuata angefanyia hivi hapa, hayo ni mayai ya adui na mbawa za adui, anakuatamia ili uyangue. Sasa neno linasema ninyi kwa kuwa mna akili mnaweza kuchukuliana. Oh, haleluya. Anasema hivi, ninyi kwa kuwa mna akili mnachukuliana na wajinga kwa furaha. Acha. Hakuna neno ambalo linaleta maana kubwa na mwangaza mkubwa kwenye moyo wangu asubuhi ya leo kama hili jambo la kuchukuliana, kama hili jambo la kubebeana, kama hili jambo la kuchukuliana. Unajua ni kwa nini una furaha? Ni kwa nini una furaha? Kwa sababu umeshindwa kuchukuliana na yule aliyekutendea vibaya. Unafikiri ni kwa nini huna amani? Unatembea kitafadhali nipigie, unatembea kijanja kijanja, unatembea kwa kificho ficho, kwa nini? Mungu mchana wa leo akuzalie moyo wa kuchukuliana na wale wote ambao wanaenda kinyume na matarajio yako. Ninajua matarajio yako ni mazuri kabisa. Mwaka huu Januari uliweka malengo mazuri. Kwenye malengo uliyoyaweka hukuwa na lengo baya hata moja, hukuwa na lengo la hasara hata moja, hukuwa na lengo la uharibifu hata moja, lakini kwa bahati mbaya hukuwa nalo, lakini limekuja, liko hodi, limepiga hodi malangoni mwako. Ninyi kwa kuwa mna akili. Na mahali pengine Biblia inasema mpumbavu amesema, sio mjinga amesema, mpumbavu amesema moyoni mwake. Kwa hiyo mtu anayesema hakuna Mungu, huyo sio mjinga, ila ni nani? Ni pumbavu mara pumbavu mara pumbavu kabisa. Kwa sababu hata hewa yake anayopuliza, anayovuta hewa tu hivi, Mungu angeamua sasa hivi vitu vinabinafsishwa, si ndio? Maziwa, umeme, ukienda huko umeme hapa tunapoongea, ninapoongea hapo umeme unahesabu, si ndio? Unahesabu hapo hivi. Hivi Mungu angekubinafsishia hewa, angepunguza bei tu, anapunguza bei, aseme mimi sina, sitaki faida kubwa, napunguza hewa kwa mahundi. Ukipumua shilingi moja, hata sio 100, shilingi moja. Senta, tano tano, tano, na yale maneno unayoendelea kwa kusengenya sengenya, mahundi anafanya hivi nene nene nene, yametoka karibia 20, yanapigwa hesabu kwa jumla. Alafu jioni mahesabu, unatakiwa uende kwenye dirisha la Mungu ulipe. Ulipe kifurushi ili uendelee kufanyaje? Ununue. Sasa hivi tunajiunga vifurushi. Kwani kikiisha unaendelea una ubovu. Kikiisha kinafanyaje? Kimeisha. Kwa hiyo jioni saa 12 ndio mahesabu ya kuongeza kifurushi kingine. Na watu wamepanga foleni kwenye dirisha la Mungu. Maana saa 1 kamili kigonga hujarenew kifurushi, unadondoka ni mzoga hapo. Kwa hiyo dirishani watu wangekuwa wanakimbiza, fanya haraka na mimi niingie, malaika unioni, malaika Gabriel, niweke mimi hapo hivyo. Zimebaki dakika 2. Watu wangefungwa hapa.
Ninyi wenzangu na mimi mungefungwa hapa. Amen. Tungefungwa au tungekufa. Kwa hiyo mjinga peke yake ambaye anaweza kusema hakuna nani? Mpumbavu, sio mjinga, mpumbavu. Amen. Ninyi si mnajenga kama jumba makubwa makubwa? Umewahi kujenga nyumba ya mita 50 usiweke nguzo? Hili banda lenu lenyewe tu, hili dogo hili tu lina nguzo sijui karibia 30. Eh? Umewahi kwenda mtokeni nje mwangalie hii anga, unaona kuna nguzo yoyote imeshikilia hilo anga? Eh? Hilo anga hilo limeshikilia, kuna nguzo imeshikilia? Kwa hiyo mjinga peke yake atakayesema hakuna nani? Mpumbavu peke yake atasema hakuna Mungu. Acha niachane huko. Kwa hiyo ninyi kwa kuwa mna akili, mnachukuliana. Kwa hiyo asubuhi ya leo au mchana wa leo, naomba nikuzalie ndani ya roho yako moyo wa kuchukuliana, moyo wa kumchukulia mke wako, moyo wa kumchukulia mume wako, moyo wa kuchukulia watoto. Wazee wangu, baba zangu, nashukuru Mungu naona wazee wako hapa. Mungu awabariki sana. Wafurahie nyinyi wazee. Dhambi moja, wazee hawanaga dhambi nyingi. Wazee hawanaga dhambi nyingi sana kama vijana. Yaani vijana ni nyingi. Ila wazee dhambi yao kubwa ni hii: malalamiko, manunguniko. Yaani wazee kwa sababu wamewasomesha watoto, wamewalea watoto, waliuza viwanja, wakafanya nini? Sasa watoto na wao badala ya kuja kurudisha fadhila, mtoto hata 2000 hajanitumia. Mtoto huyu alininyea. Mtoto huyu alikaa tumboni miezi 9. Kweli ndio ananijibu hivyo. Kwa hiyo wazazi wengi wakubwa, dhambi kubwa itakayowapeleka jehanamu ni ipi? Manunguniko. Kwa hiyo wazee wangu, naomba Mungu awajalie hapa na nyinyi mbebe msalaba. Amen. Bebeni msalaba hapa juu ya manunguniko. Amen. Neno linasema ninyi kwa kuwa mna akili mnachukuliana na watoto wenu wajinga waliofanya ujinga. Amen. Maana ni mtoto mjinga tu peke yake ndiye atakayeweza kutotoa shukrani kwa nani? Tena sioni huyo, sijui ni mpumbavu sasa, sijui. Basi alitoka kwenye miti. Unajua kuna wengine walizaliwa kama maembe, walitoka kwenye miti pyu. Haleluya. Mimi hao siongee nao. Mungu awabariki wale wote ambao mmetoka kwenye miti. Mungu awabariki. Haleluya. Lakini unapojua mimi nilikunya kwenye miguu ya mama yangu, nilikunya kwenye miguu ya baba yangu, kia kibinadamu tu, acha kwa Mungu. Unajua ni kanisa peke yake linalorudisha mstari wa nidhamu. Ni kanisa peke yake linalorudisha mstari wa heshima. Bwana asifiwe sana. Ni mtoto mjinga peke yake anasema, kwani Mungu si alimtumia tu? Si ni Mungu ndiye aliyemtumia? Kwani asingemtumia angemtumia mwingine, angenizaa mimi ningekuja tu. Huna akili kabisa wewe, hata za kuwazima. Haleluya. Kwa hiyo kwa kusema hivi pia, kwa sababu pia ni mwezi wa kuchanua, hizi ni principles ambazo lazima tutembelee hizo. Ni mwezi ambao lazima mpigie baba yako, mpigie mama yako. Kama hayuko hapa, mpigie, mwambie mama 5,000 hii hapa. Hata kama una hela tuma hata 1,000. Mwambie mama, uko wapi Musoma? Uko wapi Kangetutya? Uko wapi sijui Buyalambeshi? Chukua 2,000 hiyo, tumie. Amen. By the way, wazazi wako wakikufurahia ni Mungu amekufurahia katika mkondo wa mema. Haleluya. Mchungaji akikufurahia ni Mungu amefurahia. Wewe uliwahi kujiuliza ni Yakobo, ni Isaka anawaambia watoto wake, nendeni mnitengenezee chakula. Alafu kile chakula kina process, mtu mpaka aende mawindoni awinde mnyama yule ambaye baba yake anajua anapenda. Unajua kila baba kuna chakula anachofanyaje, anachokipenda. Nenda mnitafutie hicho chakula kije mkitengeneze, msipike pike tu mchuzi chuzi. Mtengeneze kwa namna ambayo mimi napenda, kwa namna ambayo mimi nafanyaje, napenda, alafu nile nishibe, Nikishamaliza kushiba, roho yangu ifanyeje? Ifurahi. Alafu ndio yani nile nishibe, nifurahi, alafu ndio nifanyeje? Niwabariki. Mama yao akawa anajua baba yao chakula anachokipenda. Akapita shortcut akamwambia baba yako anapenda chakula, fanya hivi, pita hivi, muwai ndugu yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo turudi kwenye mstari wetu. Ninakutia moyo mchana wa leo. Injili ya kweli, injili ya uzima, injili ya uhai inatutaka tuchukuliane, wewe na wale wanaokuzunguka, wewe na wale ulio nao wa nyumbani kwako, chukuliana nao. Nataka nikwambie, maisha yenye furaha, maisha yenye amani yako kwenye kifungo cha kuchukuliana. Ukimisi hii mwana wa Mungu, utatembea unahesabu vidole barabarani, utatembea unafanya hivi. Lakini Mungu akikujalia ukawa na moyo wa kuchukuliana, unapuuza mambo ya ajabu. Sema, mzee John ndiye amenifanyia hivyo, basi. Na hii ndio imenisaidia sana. Amen. Kama kuna mtu alikuwa wa kufunga watu ni mimi. Maana nina watu ambao wamenifanyia vibaya, ambao nina ushahidi. Waswahili wasema nina evidence. Yaani mpaka evidence sio ya kwangu, na mpaka majirani nao wanaona, na mpaka tena naona vile ambavyo watu wamenitendea mambo mabaya. Kama kuna mtu angekuwa ametembea amekonda kama sindano ni mimi. Lakini moyoni mwangu humu Mungu angekuja akaufunua humu kwenye lock up yangu ya kule ndani, hutamkuta mtu hata huyu. Hutamkuta mtu hata huyu. Mbona hapo umekuwa pagumu? Au wewe unao moyoni? Wewe unao. Hallelujah. Yaani from in my heart. Ungefungua moyo wangu leo, hutamwona mtu niliyemshikilia kwenye moyo wangu kwa yale aliyonitendea, hata huyu, hata mmoja. Nimewaachilia wote. Na ndio maana na raha na furaha, kwa sababu akili zimo. Haleluya, haleluya. Hata kama una wivu, najua hapo ni wivu, na hiki ni kipawa, my friend, the big kipawa. Najua ukiweza, lakini Mungu atakufikisha hapo.
Amen.
Ndugu yangu David anaelewa. Wakati wa nyuma tulipokuwa tukifanya kazi pamoja, kuna mambo tulikuwa tunavutana. Yaani unakuja kwenye kikao umevuta mdomo, umevuta mdomo. Lakini huko sasa tunakuona kuko nyuma. Haleluya. Sasa tunakuona kuko nyuma. Hata wewe Mungu atakufikisha. Hata wewe Mungu atakufikisha. Hata wewe Mungu atakufikisha. Amen. Kubali, Mungu atakufikisha. Maana hii sio nguvu zangu. Mimi najijua. Najijua. Siongei hiyo kwa sababu nimeza, hapana. Mimi najijua. Mimi nikimweka mtu sasa hivi, mimi sasa hata maneno huwa yananikosa. Unashangaa ni midomo inafanya. Yaani siwezi kuongea. Nitakuwa naongea tu kwa ishara. Amen. Lakini mimi ukinikuta naongea, jua haya hapo. Mungu ameniumba hivyo. Haleluya. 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 Nimegusa pagumu, nisamehe tu. Nisamehe tu. Maana najua lock up yako ina wengi. Mume wako yumo, mke wako yuko lock up mpaka sasa hivi. Watoto wako wale wawili wako lock up mpaka sasa hivi. Waimbaji wenzako wako lock up kwenye moyo wako. Leo ni wakati wa kuvunja magereza. Leo ni wakati wa kuvunja lock up. Leo ni wakati wa kubomoa. Tuwatoe watu. Ule ushibe. Leo uende ule ushibe. Nataka nikuone sasa mashavu yanaanza kutuna. Una afya. Nataka nione unatembea una afya.
Amen.
Sio unatembea umekondeana eti kisa Hili ni mwanamke halikunichemshia maji, nenda uchemshe mwenyewe. Likigoma kuchemsha maji, ingia jikoni, fanyaje? By the way, Biblia imesema mwanamke ni msaidizi, sio mfanyakazi. Amen. Kwa hiyo kama ni msaidizi, ni msaidizi kwenye zile kazi ambazo wewe ungefanyaje? Ungezifanya wewe. Nenda chemsha maji. Amen. Chemsha maji. Kwani ukichemsha maji mikono itakatika? Haleluya. Siku hizi hili ni mwanamke halinipendi, halinipelekei maji bafuni, peleka mwenyewe. Haleluya. Kwani maji yanapimwa, upendo unapimwa kwenye maji? Unapimwa upendo kwenye maji, mizani yako ikoje? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo kwa dakika chache Mungu atupe muujiza wa kuvunja vimagereza tulivyo navyo kwenye roho zetu. Mungu atusaidie kupasua vimagereza na viroka vilivyo kwenye mioyo yetu ili tuwatoe, asiwemo mtu hata mmoja, ubaki una raha. Ndio maana kuna wengine hapa, hata ningekuletea mayai hutanenepa, hata ningekuletea biskuti hunenepi, kwa sababu unakula kweli, unashiba, maini unayo, lakini moyo wako umefunga watu. Ndio maana unakondeana kila siku, tumusifu Mungu. Takufa kabla ya siku zako wewe. Haleluya. Tunaishi katika zama mbaya ambazo wazazi wanaweza kukosea, ambazo watoto wanaweza kukosea wazazi na wazazi wakosea wazazi wako. Tunaishi katika zama mbaya. Tuchukuliane, tusameheane, tubebeane wana wa Mungu. Mimi sitafurahi kwa mchungaji wa mshirika ambaye anatembea muda amenuna, amevuta mdomo kama koleo, eti kisa hawajamjibu vizuri nyumbani. Amen. Mchungaji, naomba nisaidie. Hili ni mwanaume, hili ni mwanaume, ni pepo kabisa. Pepo kwa nini? Ana wiki nzima hajanipigia simu. Wewe ndio pepo, maana pepo anaoa pepo mwenzake. Nyie ni mapepo mawili mmekutana. Kwa hiyo muende mroge vizuri, muende mchawie watu. Haleluya. Sijawahi kuona mwanadamu anaolewa na nini? Pepo. Kwanza pepo hazai. Haleluya. Mchungaji, hii mwanaume wangu ni kibaka kabisa baba. Ni kibaka na wewe ni kibaka dume. Mmeoana vibaka wote wawili. Acha mbakane maisha yaende. Haleluya. Mvumiliane mwende. Haleluya. Hakuna kibaka anaweza kuoa mwanamke ana akili timamu, hayupo. Hakuna mwanamke mwenye akili timamu ataolewa na kibaka. Ukiona ulikubali, ujue na wewe ni kibaka mwenzake. Mwende mbele, msonge maisha. Sasa maisha za watoto mnataka kumkuletea mwenyekiti wa mtaa shida. Anze kuleta usuluhisho eti watoto sasa wamekuwa wajana wa nani? Yatima. Eh? Vumilia. Si ulimpenda mwenyewe, kwani ulipompenda baba yako alikulazimisha? Baba, niache tu yani mimi. Mimi nimeshashauri watoto wangu. Mchungaji, niache tu mimi huyo nitambadilisha. Utambadilisha? Haya, komaa. Komaa mwanangu. Komaa. Maana tumeshakupa. Haleluya. Tumeshakupa, ni wako. Ni wako, komaa. Haleluya. Yes. Huyo ni wako kwa sababu tuliwafunganisha hapa tukawaambia kifo tu kitawatenga. Bwana, ninampokea huyu kuwa mume wangu katika shida, katika raha, katika matatizo, katika bisukuti. Atakuwa maiperemende, mimi nitakuwa biskuti wake. Bwana nisaidie. Leo unasahau hiyo. Leo unasahau hiyo. Koma, mwambie mwenzako, koma mwana wa Mungu. Koma. Leo unasahau hiyo. Wakati tumekuapisha kiapo hapo. Amen. Hata kama mlipitiana kama vipanga kwenye zile ndoa za ajali. Mnaelewa zile ndoa za ajali? Zile ndoa za ajali hakuna baba anayejua, hakuna mama anayejua, hakuna jirani anayejua, hakuna hata paka za ndani hazijui. Maana hata paka kwenye sherehe, hata paka zinaelewa leo mazingira hapa, leo kuna msosi. Amen. Kwa hiyo hata paka hazijui, hata mende za nyumbani hazijui. Unatoka unaenda nyumbani kununua nyanya sokoni, umetumwa na mama, unatembea hivi hivi na manani na mapapai yako unapita.
Unakutana na kijana huyu, he, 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 he. I love you. Na wewe, na wewe. Na wewe. Tayari ndoa. Unaenda baba ajui. Wanasubiri nyanya. Kuna wengine walisubiria nyanya mpaka mkaa ukaisha. Mtoto amepata nyanya, mkaa umeisha. Mwana wa Mungu, jamani, kama ndio hivyo na umekuja kunitambulisha kwangu mchungaji na nimeshawapokea, komaa. Haleluya. Komaa. Haleluya. Komaa, chukuliana. Bebeane. Hiyo ni chaguo lako, hata kama ni mfupi, hata kama ni mrefu, huyo komaa. Komaa. Haleluya. Na huo wimbo mwende, huu ni kwa wanakwaya, nyinyi ambao mtaolewa, funga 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 masikio yenu. Ninyi ambao mna ndoa, mwende mdownload huo wimbo, muweke kwenye ka memory fulani, mwende mkatunze. Unaona? Msio mnapiga piga kila mara. Haya ni maelekezo yanatoka hapo, sawa? Sio mnapiga kila mara. Ila siku ambayo mume wako amekukwaza, alafu ukakwazika, ukaiva. Ukakwazika ukafanyaje? Ukaiva. Nenda uweke ule wimbo. Nenda uweke ule wimbo ukukumbushe. Huyo ni chaguo lako, hata kama ni mfupi. Nenda uweke huo wimbo. Haleluya. Utakurudisha msalabani, utakurudisha kwenye njia, utakurudisha. Maana kuna siku ulikusanya wananchi, kuna siku ulikusanya wanazengo, kuna siku ulikusanya wazazi, kuna siku ulikusanya. Simama mwana wa Mungu, songa mbele. Amen. Amen. Najua hata hamna amina hapo, lakini utake usitake, hilo ni neno la madhabahuni, ni principle. Hilo liko hivyo. Principle inafanya kazi kwa mpagani wa Mungu vyovyote. Ukichukua jiwe ukalirusha juu, hata kama ni bishop akilirusha litashuka tu chini. Hata kama angekuwa ana upako, hata akilirusha juu lazima lishuke chini. Hiyo ni kanuni. Kanuni inafanya vile vile. Haleluya. Shida wewe, mimi ni mke wa mzee wa kanisa, nenda ufanye uzinzi. Uone kitakachokuaibisha. Bwana asifiwe sana. Hebu mnisomee Waefeso sura ya 4. Nifunge hiyo nani hapo hivi tuingie sehemu nyingine. Waefeso sura ya 4 1 hadi 2.
Neno linasema, kwa hiyo nawasihi, kwa hiyo nawasihi,
Neno linasema, neno kwa hiyo na wasi. Ukisoma, ukiwa unasoma Biblia, ukisikia neno linasema kwa hiyo, kuna sentensi yoyote inaanza na kwa hiyo? Hakuna. Kwa hiyo ujue kuna taarifa zilikuwa zinafanyaje? Zinaendelea. Zilikuwa nyuma sasa anasema kwa hiyo basi nina
mimi niliye mfungwa katika Bwana,
mimi niliye mfungwa katika Bwana Yesu,
mwenende kama inavyostahili wito
mwenende kama inavyostahili wito
wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote
kwa unyenyekevu
na upole, kwa uvumilivu,
na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika.
mkichukuliana katika upendo.
Haleluya. Unisamee tu kama hili neno nimekukalia vibaya, wewe likubali, maana hilo sio la Nyakarungu. Hakuna Nyakarungu aliyeandika hili neno, hayupo. Wa babu yangu, wa babu yangu na wa babu na wa babu, hayupo. Hili ni neno la nani? La Mungu. Wanasema kwa unyenyekevu wote na upole wote na uvumilivu wote, mkichukuliana kwa hiyo kuchukuliana, naomba usahau hilo neno la mwisho pale. Hilo neno la mwisho lina maana sana, maana hata wapagani wanachukuliana, si ndio? Maana ukienda kule kwa wapagani, haya masomo utayakuta Wasema mvumilie mume wako, mnani kule wanakarizoka wanaelezwa, unaona? Lakini hawana ubavu wa kuchukuliana nao kwa upendo. Hawana ubavu huo. Huo ubavu ni sisi tulio wa Mungu tulio, kwa sababu tuna akili.
Amen.
Ni sisi peke yetu tunaweza kuvumilia mke wangu kwa upendo, ninaweza kuvumilia mume wangu kwa upendo, ninaweza kuvumilia watoto wangu kwa upendo, ninaweza kuvumilia majirani kwa upendo. Haleluya.
Amina.
Ninawasihi wana wa Mungu, hili neno, kama kuna mtu anasema mchungaji, mimi ninakuelewa na mimi nimekubali tutembee pamoja, hili neno limefuta mgogoro wako wote kwenye moyo wako. Haleluya.
Amina.
Sitarajii kuja kuona mgogoro tena, maana kila atakapofika kwenye mgogoro utarudishwa hapo kwa unyenyekevu wote, kwa upole wote, mchukuliane kwa upendo. Bwana asifiwe sana. Na hii ndio injili ambayo leo hata kwenye madhabahu nyingi hauwezi kuhubiri, kwa sababu mchungaji mwenyewe atahubirije upendo kuchukuliana wakati mchungaji mwenyewe ana mabifu na wenzake? Hivi unaweza kuwa na mabifu na wenzako au na ujasiri wa kuhubiri haya maneno? Si anakurudia? Si utahubiri kama unajua kuna tofauti ya kuhubiri upendo kama somo na kuna tofauti ya kuhubiri upendo kama maisha. Sasa hapa mimi siwafundishi somo. Amen. Nawafundisha kile nakiishi mimi. Nawafundisha sehemu ya maisha yangu. Nawashirikisha sehemu ya moyo wangu. Nawashirikisha sehemu ya njia zangu. Mchungaji mwenyewe anahubiria upendo huku majirani zake hawaelewani, wachungaji wenzake ndio usiseme hawasalimiani, kanisa hili na lile. Hawasalimiani, mchungaji wa hili na wa yule. Kati ya vitu sivitaki. Mpaka kesho ni hivyo. Fadhali mimi nipate hasara ya kuachilia ili niwe na amani na watu. Mnisomee hilo andiko. Nani analikumbuka liko wapi? Mnisomee hilo andiko, anayejua lilipo. Nihitimishe kwa hiyo nani? Nataka nikwambie mama, naongea na wazazi hapa. Mama, watoto wako waanze kuona vile ukimchukulia mume wako baba yao.
Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii.
Subiri, shika hapo hivi. Shika hapo usije kapoteza pointi yangu hapo hivi. Maana Roho Mtakatifu anaiuisha hapo hivi.
Amen.
Wazazi, baba zangu, ninakuomba watoto wako nyumbani kwako na wale walio kwenye nyumba yako waanze kuona vile unavyomchukulia mke wako ambao ni mama yao, wakuone. Haleluya.
Amen.
Waanze kujifunza hali ya kuchukulia, si kwa sababu wamesoma kwenye Biblia, lakini waone vile wasema kuna mahali. Acha niwaambie, mimi nitawaficha, si mimi nikiwa hapa hivi naweza nikawaficha nikaonekana mimi ni malaika, mimi ni malaika aliyeshuka, lakini sio kwa hawa watoto wangu na familia. Siwezi kujifanya malaika wiki mbili pale. Amen. Utajifanya malaika. Kwa hiyo ukitaka kujua maisha yangu halisi, njoo nyumbani kwangu. Njoo uone ninavyoishi na watoto wangu, njoo uone ninavyoishi na mke wangu, njoo hapo. Ukifika pale utapata uhakika. Lakini hapa naweza nikawadanganya. Nikiwa naonekana vizuri, mke wangu akikosea, oh, sorry my wife, okay, sorry. Lakini kule nyumbani ni mwanamke gani hili? Linaenda linarudi, lione lilivyo. Nyumbani huwezi ukajificha kwa watoto wako. Amen. Huwezi ukajificha, huwezi. Na ndio maana ndoa nyingi zina matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye uchumba kuna majificho mengi. Kwenye uchumba kuna chocho nyingi. Nataka niwaambie, hata mngekuwa kwenye uchumba, hata mngekaa miaka mingapi, hamwezi kujuana. Haleluya. Mnakuja kujuana kwenye game. Mko kwenye uwanja. Sasa ni mke na mume. Sema, kumbe huyu ana mabaka. Ndugu yangu, unamfahamu ndugu yangu Filipo? Yaani uchumba wake ulikaa miaka si 5. Unaona? Kumbe ndugu yangu anabaka.
Sasa siku moja hivi, kumbe unabaka huku niambia unabaka. Unabaka kwenye mgongo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana sasa mkiingia huko mnamhitaji mchungaji asimame mbele, awaambie mchukuliane, mbebeane, msonge mbele, leeni watoto, tunzeni familia, nchi inawahitaji, dunia inawahitaji. Amen.
Amina.
Yes. Kwenye research yangu ni research mambo ya ndoa, ya migogoro ya ndoa, na siku nikija kutulia kabisa nitaenda kwa mkuu wa mkoa hapa, nitatafuta namna ambavyo nitoe semina kwa wanazengo, nitaita mpaka nipewe, niende hata msikitini, nitavaa kibaragashia, nitavaa nani, nitaenda kutoa somo la ndoa, hata kama sitamtaja Yesu msikitini. Sawa? Kile nilicho dhima ya moyo wangu, ukiyapokea yale maneno yangu, hata nisipomtaja Yesu, umembeba, umembeba, umembeba. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana unahitaji mchungaji. Kwa hiyo pia kitendo changu mimi ninamshukuru Mungu tu kwa ajili ya Injili. Namshukuru Mungu. Huyu mke wangu sasa hivi tuna miaka 30 karibu na mbili sasa, 32. Miaka 32 kwenye ndoa. Unafikiri mchezo? Hapo umenyamaza. Hii. Maana kwa kwako na mwaka amekuenyesha mwaka huu. Umehenya. Mchungaji ndio tulikuwa tunafukuzana, amepita kule mtaa. Wapi amepita pale? Baba, katika jina la Yesu nampigia upofu huko, arudi, arudi. Wachungaji tuna kazi, yani nina kazi hapa nilipo, nina kazi. Haleluya. Ninamfunga matita matita asimame hapo hapo, asikimbie, arudi kwenye ndoa yake, anatoroka ndoa. Haleluya. Kwa hiyo miaka 32 kwenye ndoa. Sasa hivi hata kama ningekuwa sio mchungaji, mimi ninaweza kuwa mwalimu wa ndoa sasa kupitia ile miaka. Mwambie wewe, acha kudundika dundika wewe, tuliza mpira. Ukiona mpira unadundika dundika usikimbie kuukamata. Wewe upe muda. Utadundika asubuhi mpaka jioni? Ukishatulia, si utaanza utaupokea kirahisi, unaushika hivi. Kwa hiyo ukiona kule kwenye hiyo nani principal na wapo. Kwa hiyo ukiona Juma, ukiona mama anadundika dundika, usidundike dundike naye. Amen. Naomba kama kuna mwanandoa jirani yako hapo, mwambie ukiona mwenzako anadundika, na wewe ni ujumbe unatoka madhabahuni, iwe hivyo kwako. Munyoshee kidole kama unajua yuko kwenye ndoa, mwambie ukiona mwenzako anadundika dundika, usidundike dundike naye. Naomba ufikishe ujumbe huo. Mwambie ukiona mwenzako anadundika dundika, usidundike dundike naye. Kaa kwenye kona. Haleluya. Kaa kwenye kona.
Subiria mpira upone.
Subiri off time. Off time mpira uchezwaki. Hata kama sijui mpira lakini hapo lazima atapatia tu. Hata kama sielewe hapo huwezi kunishinda hapo. Off time lazima mpira ufanyeje? Usimame utulie kabisa. Yaani tulie kabisa. Kabisa. Kwa hiyo ukiona mke wako au mume wako anadundika dundika, subiri off time. Sawa? Subiri mpira hautachezwa. Mmenielewa? Najiuliza, mmenielewa? Lakini ni gumu, wengine wananiangalia macho, tafadhali nipigie, nawaona hapa. Lakini nauliza, mmenielewa? Pamoja na hayo macho yako sawa, umenielewa? Au umeelewa? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ukiona mtu anadundika dundika mbele yako, baba yako, mama yako, jirani yako, ukiona anadundika dundika, hiyo ngoma usiicheze, usidundike dundike naye, kaa pembeni, atatulia. Ni issue ya muda, haijalishi wiki, haijalishi mwezi, haijalishi masaa, atatulia tu. Amen, atatulia. Kwa hiyo wana wa Mungu, na waombea Mungu atujalie tupate huo moyo wa kuchukulia. Na jambo la mwisho la kati, nawaomba, hili ni jambo ambalo Mungu akinijalia atalinena, ila sina nafasi leo. Ninaomba Ninawaomba, sisi ni kanisa, kanisa lazima tuweke vitu kwenye mstari wake. Unanisikia wana wa Mungu? Kati ya vitu ambavyo leo kwenye dunia hii tunayoishi mpaka kesho, ambavyo havina mtu wa kumsemea, havina mtu aliyeachwa. Yaani kati ya mtu aliyeachwa peke yake sasa hivi ni mtu anaitwa baba wa familia. Amen. Siku nyingine nitaongea kingine, lakini leo nataka niongee hakuna kitu ambacho kimebaki peke yake, hakina mtu wa kutia moyo. Na ndio maana hata hapa kanisani wanawake ni wengi, baba wa familia hawako hapa, wengine wenu wako kazini kuwatafutia mwende mfanyeje? Mle wanatafuta ada za shule. Mimi nakumbuka napohangaika kutafuta ada ya shule, unatembea unaona watu. Siku moja nikasikia pi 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 pi, hivi kumbe nilikuwa nagongwa. Oh, asante Yesu. Wanaume wengi wanagongwa, wana mawazo, lakini ninyi kanisa wa mama mlioko hapa, ninakuomba leo kwa moyo wangu kama mchungaji wako, source, chemichemi ya baraka kwenye familia yoyote, chanzo chake ni baba. Amen. Ni baba, utake usitake, ukubali usikubali. Na ndio maana hata kwenye chanzo cha kanisa, kanisa lolote lolote unalolisikia unalolifahamu huwa linasimamishwa na baba, linasimamishwa na mchungaji. Na ndio maana Biblia inasema nitampiga mtume na kondoo watatawanyika. Nitampiga nabii na kondoo watatawanyika. Nitampiga mchungaji na kondoo watafanyaje? Watatawanyika. Jicho la kondoo ni kwa mchungaji. Kwa hiyo jicho la familia ni baba. Leo wa mama zangu, mimi acha ninasema hadharani, wa mama zangu wakubwa, si watoto wetu hawa tumewasomesha na wengine tumewafundisha biashara. Mtoto anakuja anaaga, anasema nimekaa wiki mbili sasa, naenda kwenye masomo au naenda kwenye kazi au naenda kwenye kibarua. Mama anamuita, anasema njoo. Njoo. Njoo, njoo. Anamwambia kijana wangu, baba yako amekupa shilingi ngapi? Amekupa 20. 20 tu. Si ndio maana nakwambia huyu baba yako huyu, yaani elfu 20 tu ndio nakupatia kweli? Yaani ndio maana unajua nateseka hapa. Nateseka hapa. Hebu chukua 2000. Chukua 2000. Baba ametoa 20. Mama anatoa shilingi ngapi? 2000. Chukua hii mwanangu. Unajua nakupenda. Yaani ni shida tu hapa baba. Yaani Mungu akujalie. Nenda. Huyu mama ni zaidi ya mchawi. Kwa hiyo wamama wengi ni wachawi wa familia zao. Mama unaenda unamwambia, unatenganisha watoto na baba yao. Unaeleza watoto madhaifu ya baba yao. Ili iweje? Unamvua nguo. Unaona utupu wa baba yako. Naomba kwenye hii kanisa, wana wa Mungu, hii ni laana kwako isitokee. Amen. Wababa wengi leo wana machozi ambayo hakuna mtu anaweza kuyajibu. Wananyamaza tu, wamegugumia ndani tu. Ninaomba kwa sababu jambo hili limekuja kwa nguvu, hata kwa sababu sina muda wa kulieleza vizuri, ila nakuomba kama uko hapa, najua hapa hakuna mtu ambaye hajatokana na baba, hayupo. Haleluya, hayupo. Ninakuomba kuanzia leo, nenda rudisha Mahusiano yako mazuri na baba yako. Amen. Wa mama zangu nawapenda sana. Huu ndio upendo wangu kwenu. Haya maelezo nayowaeleza sio kwamba siwapendi. Haya maelezo ndio upendo wangu kwako ambao utakaoleta mafanikio kwenye. Na by the way, mimi ni shahidi kupitia maisha na huyu mama. Wiki zile ambazo tulikuwa hatuelewani mimi na yeye, tunavutana. Nikienda kwenye kazi sibarikiwi. Huyu hapa. Huyu mama akikaa na kugumia ndani, yani kweli baba Raji tena nifanya hivi. Yaani nikienda huko na juhudi zangu zote, Waswahili unaitwa naramba dume, ndio mnaitaga hivyo. Na juhudi zote. Maana baraka ya mwanaume yeyote, baraka ya mwanaume yeyote, baraka, sikia hiyo. Baraka ya mwanaume yeyote haitokani kwenye bidii yake, inatoka kwa mke. Shika hilo mwana wa Mungu, baraka yako Juma, baraka yako Kefa. Usije ukamwona yule mke wako yuko wapi? Usije ukamwona yule mwanamke amenani yuko namna hivyo. Baraka zako ziko kwa yule mama, kama vile alivyoambiwa Isaka akasema, nenda mnitafutie mawindo nile, roho yangu ifurahi niwabariki. Ukifanya moyo wa huyo mwanamke ukafurahi, kwenye kazi utaendelea, kwenye kazi utabarikiwa, kwenye kazi zako utainuliwa.
Yes.
Lakini ukimzimisha huyo mama kwa sababu ni mfupi mfupi, na kazi zako zitakuwa fupi fupi,
Amen.
mafanikio yako yatakuwa mafupi mafupi. Kwa hiyo baraka za mwanaume zinatoka kwa nani? Kwa mkewe. Lakini heshima kwa mwanamke inabadilika. Heshima ya mwanamke haitokani na urembo wake. Heshima ya mwanamke haitokani na macho yake kwa ya macho ya glory. Heshima ya mwanamke inatokana kwa mume, hata kama ni mfupi kama mapapai.
Wake.
Kakitokeza tu kama aka ndio kama mwanaume kanyabutwema, wanamheshimu au mchezee. Amen. Wewe uliwahi kuona mke wa mtu anaguswa guswa ovyo ovyo? Lakini ukiachika, yaani kila mtu anakugusa gusa, huna heshima. Haleluya. Yaani mtu aliyeachika ni tofauti na binti. Binti wa fulani, binti wa fulani akiwa amejitunza vizuri, ana binti wa fulani, binti wa kijana wa fulani. Ila mwanamke aliyeachika, ninaomba kwenye ndoa yako, kama ulikuwa umebakisha kanyuzi kadogo kuachika, kwa jina la Yesu nachomelea hiyo nyuzi iunge.
Amen.
Nachomelea hiyo nyuzi iunge.
Amen.
Kwa sababu jina utakalolipata huko mpaka mzazi wako. Okay. Kwa hiyo haya ndio yamekusababisha umeshindwa kukaa na mume wako, ndio unakuja kuniletea hapa kwangu. Mpaka wa nyumbani kwenu. Atakwambia maneno ya ajabu sana. Acha niachane na huko. Nirudi kwenye point yangu. Baba, chemichemi ya familia, jicho la familia, baba. Na kama baba atakuwa salama, mji utakuwa salama, familia itakuwa salama. Lakini ukikuta baba kichwa ni kibovu, ndio maana wanasema mwanaume ni kichwa. Wanaposema kichwa hawamaanishi hili lipapai hili hili hili. Unajua mwingine anasema, wanasema mwanaume ni kichwa. Sasa sio hili wewe. Vichwa vingine ni maji, ni ovyo. Unaliona ni kubwa lakini ni matope tu yako humo. Haleluya. Akianza kuongea tunajua huyu bure kabisa hapa. Amen. Wanaposema kichwa anamaanisha baba, habari ya leadership, habari ya uongozi, kiongozi wa familia. Nchi yetu, majeshi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote yanahakikisha rais wetu yuko salama, analindwa. Rais alindwe. Maana jicho letu wa Tanzania tuko kwa Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu sasa hivi. Kwa hiyo lazima awe salama, na akipigwa nchi imepigwa. Ndio maana kwa Amerika, yani Vita ikipiganwa, wa mwisho akikamatwa, wanaweza wakakamata mkuu wa mkoa, lakini vita inatangazwa, inaendelea. Wanaweza wakakamata mababa wote wenye vitambi mtaani, bado hawasemi nchi imepinduliwa. Lakini rais akikamatwa, kwisha kwisha. Bwana asifiwe. Rais wa familia ni nani? Je, hiyo heshima ambayo hapo hata serikali inatuzidi hivi, nani ameturoga sisi? Hivi nani ameturoga sisi? Yaani hata serikali inatuzidi. Na serikali imejifunza kwenye Biblia. Kama inaweza kuweka majeshi yote, serikali yote, bunge, sio kila kitu, ili rais alindwe awe salama. Alafu wewe familia mnakaa mnasengenya baba. Amen. Nawaomba, hata kama mume wako kipato chake ni cha 2000 kwa siku, ninaomba umheshimu kwa heshima ya juu sana kwa kipato chake cha 2000. Muombe. Muombe tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baba akifurahi kwenye mji. Nampenda, namfurahia yule mwanamke. Yule alikuwa anaitwa nani mwanamke? Nabali, mke wa Nabali. Abigaili. Yule mwanamke, yule mwanamke, wow! I salute you. Yule mwanamke Abigaili, mume wake alikuwa anaitwa nani? Nabali. Maana ya neno Nabali ni nini? Mpumbavu. Yaani mwanamume alikuwa ni mwanamume ni kichwa ila mpumbavu. Sawa? Na akafanya mambo ya upumbavu kweli kweli. Lakini yule mwanamke shujaa akakimbia kwenda kwa Daudi akasema, Bwana, usiruhusu mkono wako kumwaga damu kwa mtu huyo ambaye anafanana na jina lake kama ilivyo upumbavu, maana kweli ana upumbavu. Naomba, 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 naomba. Mwanamke akapiga magoti akalia kwa ajili ya familia. Nani atalia kwa ajili ya familia yule baba? Nani atalia kwa ajili ya familia hiyo hapo? Nani atalia kwa ajili ya familia? Nani atalia? Turudishe heshima ya mji. Baba apate nafasi. Amen. Anaweza kuwa hata mlevi, sawa. Ninyi wa mama zangu mko waume zenu wengine wenu ni walevi, muwapende na ulevi wao hivyo hivyo. Amen. Usije ukaniambia mchungaji, mume wangu ni mlevi, analewa pombe. Sasa mpende hivyo, si mlipendana? Komaa. Komaa. Hapo utakomaa wapi? Kwenye kitabu gani? Kwenye maombi. Amen. Sio kwenda kumsengenya. Mume langu jana alikuja saa 7 za usiku. Jamani nina shida hapa. Wewe ndio una shida kubwa. Kuna shida zingine sio lazima mtaa wa pili uzijue. Mambo yenu ya familia yenu sio mpaka majirani zenu wajue. Mengine sio mpaka uje washirika wote wanajua. Sasa David usiku aligombana na mke wake. Wewe umelelewa wapi wewe? Wewe umetokea wapi wewe? Mambo yenu ya ndani unataka kila mtu ayajue. Na watu hawana nia njema na familia. Wakishajua wanawatenganisha. Wakishajua kuna mwanya, atapitia mwanya huo huo. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki mkitembea katika hizi principles na formula hizi ambazo katika hizi, unajua Mungu ni Mungu, ni Mungu anayetenda ni katika formula zake. Nataka nikwambie kwenye principles za Mungu usipotembea hizo, ndio maana Biblia inasema watu walimfahamu Mungu lakini wengine walizijua njia zake. Kuna njia ambazo Bwana anatembelea, kuna njia ambazo Mungu anazitumia kukufikia. Haleluya. Sisi hapa Mungu wetu anaitwa Mungu yuko mahali popote. Sisi Mungu wetu yuko popote. Lakini kuna msemo unasema wazungu, yani mkweli Mungu yuko popote ila huwezi kukutana naye popote. Mungu wetu yuko popote ila huwezi kukutana naye popote. Sisi Mungu wetu sio mpaka tuelekee kibla tumuombe Mungu wetu. Wa kwetu ukielekea kibla atasikia, ukielekea magharibi atasikia, ukielekea mashariki atasikia, ukimuita kutoka chooni atasikia. Mungu wetu yuko mahali pote ila hawezi kukutana na wewe mahali popote. Atakutana na wewe mahali gani? Atakutana na wewe tu utakapomuita. Atakutana na wewe tu utakapomhitaji. Haleluya. Na ndio maana hata hapa yupo.
Kwenye ibada hii yupo. Na si kinachomleta Mungu si huu uwanja, kinachomleta Mungu si hili jengo. Tunaweza tukaja kwenye jengo hili na Mungu asiwepo, maana walioko humu hawamuhitaji Mungu. Amen. Kwa hiyo tunapokuja kwenye ibada ili tukutane na uwepo wa Mungu, lazima tuiandae mioyo yetu kwa namna ya kumhitaji Mungu aje, kwa namna ya kumuita Mungu aje. Anasema niiteni nami nitawaitikia, nitafuteni nanyi. Ina maana kama usipomuita haitiki, ila yupo. Yupo. Usipomtafuta hapatikani, ila yupo popote. Popote yupo, ila hawezi kutokea popote. Ni pale utakapomuita. Ukiwa chooni ukimuita atakuja. Ukiwa mahali popote ukimuita, ukimuita, ukimuhitaji, ukimtafuta atakuja. Na ndio maana makanisa mengi leo uwepo wa Mungu haupo, kwa sababu wanakuja wanatembea kwenye maprogramu, wanatembea kwenye ratiba zao, lakini mioyoni mwao hawana shauku, hawana hitaji la Mungu. Hilo hitaji la Mungu mioyoni mwao halimo. Kwa hiyo Mungu ingawa yuko hapa hawatamuona. Hilo sawa sawa? Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia principle nyingine, ukitaka kutembea katika uwepo wa Mungu, si nyinyi mnataka kutembea kwenye uwepo wa Mungu? Ukitaka kutembea kwenye uwepo wa Mungu, hapa hakuna cha hirizi wala mjomba wake na hirizi. Ukitaka kuwa katika uwepo wa Mungu masaa yote, hapa ni principle ya maombi, na si maombi tu ya juu juu, ni maombi yenye shauku moyoni mwako. Ukiwa na mtu wa maombi wa kujitiri, intercessor, muombolezaji mbele za Mungu, wewe nakwambia uwepo wa Mungu utakuwa kwako. Nataka nikwambie uwepo wa Mungu, kama ni mshemasi, kama ni mwimbaji, kama ni kijana, uwepo wa Mungu hana yeye, hiyo ni formula yake, hana upendeleo. Ukimuita atakuja. Ukijitiri katika maombi, nataka nikwambie utamwona Mungu katika viwango vya juu. Haleluya. Na nyumba yako uwepo wake utajaa, na uwepo wa Mungu ukijaa, magonjwa yanakimbia. Uwepo wa Mungu ukijaa, amani inaongezeka. Uwepo wa Mungu ukijaa, mafarakano yanatoka. Uwepo wa Mungu ukijaa, matatizo ya ajabu yanatoka. Leo tuna shida, tuna matatizo mengi, uwepo wa Mungu haupo, hata tuombi, na hata tukiomba tunaomba vibaya. Jaribuni hiyo muone, jaribuni hiyo uone, jaribuni hiyo. Kati ya vitu vimenisaidia mimi ni hivyo. Niko kwenye basi, niko kwenye maombi, ninasafiri, niko kwenye maombi, tukiwa kwenye kikao, niko kwenye maombi. Kwa hiyo ndio maana mimi nimewashangaza watu wengi sana. Hii ni siri nawaibia. Wana leo hii tukikupa uende ufanye kazi wiki nzima, ukirudi tukakupa kipindi hapo uhubiri, hutaweza maana umekauka. Lakini mimi naweza kuwa kwenye kazi asubuhi mpaka jioni, wiki nzima napalangana huku, lakini ukija ukanipa madhabahu, maana toka nikiwa kwenye biashara niko katika hali ile ya kujimimina, sijapoteza mwelekeo, bado niko namwangalia, bado niko najimimina, bado. Hii nataka nikwambie, fanya hivyo kwenye nyumba yako, fanya hivyo kwenye huduma yako, fanya hivyo, utamwona Bwana. Haleluya. Lakini ukitaka kuona utendaji wa Mungu katika miujiza, utendaji wa Mungu katika vitu, unajua hata hapa kanisani kama tungekuwa tunaonyesha vitu vinavyotendeka hapa, nataka nikwambie tungekuwa tunatangaza matangazo hapa, kuna vitu vikubwa vimetendeka vya ajabu. Leo nilikuwa namuona yule bibi anakuja hapa anatoa sadaka, anacheza hivi, anafurahi, ndio tulikuwa tunamwambia mkono nani hivi. Ana raha nikimwona usoni hivi nampiga kamera na raha kweli kweli. Acha nikwambie, ukitaka kumuona Mungu katika utendaji kazi, kama wewe ni mchungaji uko hapa, kama wewe ni shemasi uko hapa, kama wewe ni mzee wa kanisa, ukitaka kumuona Mungu katika viwango vya kiutendaji, punguza kula, punguza ugali wewe, punguza michembe wewe, naongea na wewe, punguza kula, anza kuwa na maombi ya kufunga. Haleluya. Anza kudhibiti mwili katika hali ya kifungo, lakini huku ukiwa umebeba msalaba wako, maana Yesu anasema mtu akitaka kunifuata lazima cha kwanza ajikane. Nataka nikwambie, kama unajipenda huwezi ukafunga. Haleluya. Kwa sababu siku ukifunga ndio siku njaa inauma kuliko siku zote. Yaani siku ukiziambia akili zako leo unafunga, huwa unafungua saa 2:30. Yaani saa 2 njaa inauma. Njaa inauma, unafungua. Unajua kushinda. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mkristo, mtumishi wa Mungu, ukijizoeza kuingia kwenye uwepo wa Bwana katika maombi, wow. Haleluya. Lakini pia ukitaka kuongezeka, Ukitaka kuona hela nyingi kwenye maisha yako, ukitaka kuona mabaraka inakuja, si tu maombi yangu ya mchungaji. Mimi kazi yangu ni kufungulia hewani tu, kukufungulia katika ulimwengu wa roho. Hii ndio kazi yangu nimepewa. Lakini ukitaka kuona mabarikio yanaongezeka kwenye maisha yako, hakuna principle nyingine zaidi ya hizi mbili. Number one, lazima uwe mtu mtoaji. Ukiwa mtu mtoaji, wewe ni utatengenezewa gara la pesa zitakuja. Hakuna hela zitakuja kwa mtu mwenyimifu. Huwa zinaweza zikaingia, lakini zinatoka mara hii mara moja, zimepotea zote. Namba moja, lazima uwe mtu mtoaji. Hata Biblia inasema unabarikiwa mkono ule unaotoa kuliko ule unaofanyaje, unaopokea. Kama utakubarikiwa, uwe ni mtu mwenye mafanikio, uwe mtoaji. Hii ni principle. Mungu ametembea na Ibrahimu miaka yote, lakini siku Mungu Ibrahimu akaamua kwenda kumtolea mtoto wake Isaka, ndio siku Mungu akatangaza, sasa Ibrahimu, nimeamini ya kwamba sasa unanipenda. Mungu ameishi na Ibrahimu miaka yote hiyo, hajamwambia hivyo. Lakini siku ile Ibrahimu ameamua kumtoa mtoto wake, akasema sasa nimegundua ya kwamba Ibrahimu unafanyaje? Namba 1, namba 2, namba 2. Namba 2 ni kufanya kazi kwa bidii. Haleluya. Hakuna pesa itaingia, hakuna mafanikio yanakuja kama wewe ni mtu rivivu. Rivivu, rivivu, rivivu asubuhi, rivivu tena na mchana, rivivu, rivivu, rivivu hata jioni, linalala kivivu vivu, hata maombi haliombi. Mvivu yeyote yule asitegemee kubadilisha maisha yake. Haleluya. Hakuna muujiza ambao utakuja kubadilisha maisha yako nje ya utoaji na nje ya kufanya kazi kwa bidii. Haleluya. Fanya kazi kwa bidii, jitume. Kama ni kulima, nenda lima. Kama ni biashara, fanya. Kama ni mwanafunzi, soma. Kwa kiwango chako utakachojitoa kwa kusoma ndicho kitaamua mshahara wako. Haleluya. Mwingine anasoma anakuwa nesi, ataambiwa wewe kiwango chako cha nesi utapewa 200,000. Mwingine anasoma anakuwa daktari, anaambiwa wewe kiwango chako cha daktari utalipwa milioni. Amen. Mwingine anasoma anaishia sekretari, anaambiwa wewe utakuwa unapewa 50,000, utakuwa unafagia fagia hapo hivi. Lakini watoto wametoka familia hii, baba yao ni huyu. Kwa kiwango chao cha kudip ndicho kinaamua mshahara wao. Haleluya. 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 Hebu mtu alipunge mkono kama anaelewa. Kama sijui kuna kitu naelewa mwana wa Mungu. Sijui kama kuna jambo naelewa mwana wa Mungu. Nakuombea Mungu akuguse. Naomba Mungu afungue. Mguso wa kwanza ni wa ufahamu. Mguso wa kwanza ni wa ufahamu wako. Mungu atende muujiza kwenye ufahamu wako. Abadilishe vile unavyowaza, abadilishe vile unavyofikiria. Maana hakuna mabadiliko yanayokuja kama hujabadilisha namna ya kuwaza, kama hujabadilisha namna ya kufikiria. Maana vile unavyobadilisha namna ya kufikiria ndivyo utakavyobadilisha namna ya utendaji kazi wako, ndivyo utakavyobadilisha namna ya usomaji wako. Amen. Kuna mtu anaingia kusoma amemaanisha Mungu atamtokea. Mpaka huko shuleni nasikia, sasa ninaona wewe ndio umekutuma unasomea ukoo. Amsikie wanafunzi wanaambiwa hivi, unasomeaga ukoo. Ni kwa nini? Ameona bidii. Sawa, mimi acha nisomee ukoo. Wewe nenda usomee nani? Usomee kichwa chako mwenyewe. Tumbo lako, nenda usomee tumbo lako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki. Nataka tusimame juu. Muda wetu kuisha. Tusimame juu. Nataka tuingie kwenye maombi. Kuna jambo moja kwa ajili ya muda nimeliacha, lakini pia na ndio nimebeba content zetu za mbele hapa. Kuna jambo moja nimeliacha, lakini Mungu akitusaidia tutaendelea. Nataka nituombe Mungu. Jambo la kwanza tumesema habari ya kuchukuliana. Inawezekana kuchukuliana kwako ni kitendawili. Mungu akupe moyo wa kuchukuliana. Inawezekana mchana wa leo uende umtafute mtu ambaye ulikuwa huna uwezo wa kuongea naye. Nenda uongee naye, mwambie nimekuwa kanisani leo, ibada ya leo imeniponya, ibada ya leo imeniponya. Nilikuwa nakuchukia mume wangu, nilikuwa nakuchukia mke wangu, nilikuwa nakuchukia jirani.
Ndani yangu mtoto wangu nilikuwa sikupendi, lakini ibada ya leo imeniponya. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Leo nimeamua hata kama hutabadilika nitakuchukulia, hata kama huna mabadiliko nitaendelea kukuchukulia vile vile ulivyo. Kwa hiyo ombi la kwanza tutaenda kumwomba Mungu atupe mabadiliko, moyo wa kuchukuliana, kuchukuliana watu naofanya nao kazi, kuchukuliana watu naosoma nao shuleni, kuchukuliana na mume wangu, kuchukuliana na mke wangu, kuchukuliana na watoto wangu, kuchukuliana na wanakwaya wenzangu, kuchukuliana na waumini wenzangu, kuchukuliana na wanaseli wenzangu. Inawezekana mko seli moja, lakini hazi hivi hamuombeani maji. Ninyi nataka niwaambie, mmekuwa ni mawindo ya adui, mmekuwa ni mawindo ya shetani, naye Bwana anataka pasua hilo yai leo. Lakini upokee moyo wa kuchukuliana, upokee moyo wa msamaha, upokee moyo wa huruma, upokee moyo wa upendo. Oh, hilo ni ombi tutaenda kuomba la kwanza baada ya kuwa tumemaliza kuimba huu wimbo ambao waimbaji watatuongoza. Lakini ombi la pili tutaenda kuliomba kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya baba. Hebu leo hatujawahi kufanya jambo kama hili. Leo ndio siku ya kwanza nalisikia kwenye moyo, acha tulifanye. Tuwaombee wa baba wote, wa baba wote, mradi awe baba, awe kanisani, hayuko kanisani, awe anasali au hasali, ili mradi ni baba, awe ni mlevi awe sio mlevi, ili mradi ni baba. Leo kwenye madhabahu hii tunataka twende tuwainue, tunataka tuwaombee wa baba wote. Tunatambua ubaba wao, tunatambua nafasi zao. Mungu awaonekanie, Mungu awasaidie. Hiyo ni chemichemi ya familia, hilo ni jicho la familia, hiyo ni nguvu ya familia. Hapo lazima na sisi tutambue, hapo lazima tutambue. Ndio maana Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kwa hiyo lazima mchungaji tumuombee. Hakuna mtu ana vita kubwa kama mchungaji. Sijui kama unaelewa hilo. Mchungaji ana vita kubwa sana, maana kupitia yeye ana uzazi. Ndani ya moyo wa mchungaji kuna uzazi, ndani ya moyo wa mchungaji kuna uzazi wa watoto wengi, na watoto hao wote wanakuwa salama kupitia moyo huo wa uzazi wa mchungaji. Na akipigwa kanisa limepigwa. Lakini baba, mama yangu, kijana mpendwa wangu, leo kwenye madhabahu hii tunataka tuende tuwainue wa baba, wa baba wa mtaa huu, wa baba wa wilaya hii, wa baba wa mkoa huu wa Simiyu, wa baba wa nchi yetu ya Tanzania, lakini na wa baba wa dunia yote. Mahali baba alipo leo, madhabahu itamkumbuka, tutamwombea na neema ya Mungu itamfikia mahali popote alipo. Yeye ni Bwana, yeye ni mfalme, yeye hashindwi, hakuna kitu ambacho kitamshinda. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwakaribishe waimbaji watakapoenda kutuongoza katika wimbo watakaotuongoza, tuyamimine maisha yetu, tuyamimine mioyo yetu, alafu baada ya hapo tutaenda kuomba, naye Mungu wa neema atatusaidia, naye Mungu wa baraka atatusaidia, naye Mungu wa upendo atatusaidia. Oh, haleluya.
Uniguse tena, niguse,
Kemosaka kemosakasa litu samana sehe lete sekosaitasa rakukusatase
niguse tena,
leimorusaposi kato sete sete likuruta sapatisi sapore seto saya sana leketisi sasa kotama simini kuritu sapiko sete ete sekosita kasaina sete ko sapa yoro saputa kasi kuru saina sata ekeno sitata kete so papa kito laimende sokiti sailekete kosa rekebe serite yaka riusa tikare kendo sakora rinura saire tozo kusiria
niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena,
ayo siraya iyo samara sete rimini usiro sayatane eyo kesitaya samana uroboro soire tete kura saino karata.
niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena, mwambie Yesu niguse tena, ninaomba, ninaomba Baba uniguse